Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutenga bajeti ya shilingi bilioni 1.8 kwa mwaka 2022 kwa mwaka 2023 kwa lengo la kuwasaidia vijana hususan kwenye mikopo, kilimo na mafunzo ya ujasiriamali ikiwemo upande wa kanda ya Ziwa, leo hii taasisi ya AMO Foundation imeibuka na kusema kwamba wanaungana na rais katika mpango huo, hususan kwa kile ambacho na wao wamekianzisha.
Haja ya kuandaa siku maalum ya kuwasaidia kuweza kuongeza nguvu kwenye biashara yao. Ndipo tukaanzisha kutafuta wadau ambao walitusaidia kuhakikisha tunapata nguvu ya kuwawezesha vijana hao. Na tarehe 17 ndio itakuwa ni siku maalum ambayo tutakuwa tunaenda kutoa hivyo vifaa kwa hao wanufaika. Kwa nini tunafanya hivyo AMO Foundation? Ukirejea bajeti ya mwaka 2023 22 23, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitenga kiwango cha bilioni 1.8 kwa lengo la kusaidia vijana, ambapo aliwekeza fedha hizo kwenye mikopo, lakini pia kwenye kilimo, lakini kwenye uwezeshaji wa mafunzo, ambapo aliendesha mafunzo ya ujasiriamali kwenye mikoa tofauti tofauti. Hasa alianza na kanda ya Ziwa, alienda akafanya Bukoba, Kagera, akafanya Shinyanga, akafanya Katavi, akafanya Mwanza na Simiyu. Yote hiyo ilikuwa ni lengo la kuamsha uchumi wa kijana. Kwa kama sisi AMO Foundation tuliona ni vyema sasa tuungane naye kuhakikisha tunaweza kuungana na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Amina Bud Saidi, ni mkurugenzi wa taasisi ya AMO Foundation. Dhumuni la kukusanyika hapa muda huu ni kuwaeleza yale ambayo tunatarajia kwenda kuyafanya siku ya tarehe 17 Mlimani City. Kama alivyotoka kuongea project manager, kaelezea kwa urefu zaidi kuhusu dhumuni la AMO Foundation. Dhumuni haswa la jambo la tarehe 17 ni kwenda kugawa vifaa ambavyo vifaa tutakavyogawa, tutagawa bodaboda, tutagawa vyerehani, tutagawa deep freezer, tutagawa blender zile kubwa za watu wa juisi, tutagawa majiko ya gesi. Kuna baadhi ya watu wetu tunaenda kuwatembelea pia ni wafanyabiashara wa nguo, tutaenda kugawa mabalo ya mitumba na tutaenda kugawa mabalo ya vitenge, tutagawa na vifaa vya saluni pia. Tumejaribu kugusa pia na kwenye nyanja za wenzetu ambao wana uhitaji maalum, tutagawa wheelchair pamoja na fimbo za wale wasioona pamoja na vifaa vya albino. Tunatarajia kwenda kugawa vifaa kwa watu 257, wanawake watakuwa 197 na wanaume 60.
Tunayo furaha kuungana na AMO Foundation kurudisha kwa jamii. Hivyo basi, Nyanza Bottling Company tunaunga mkono juhudi wanazozifanya AMO Foundation kwa 100% ambazo ni kuwasaidia vijana, wanawake pamoja na makundi yenye mahitaji maalum. Vile vile Nyanza Bottling Company ni moja ya mkakati wetu kama kampuni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na AMO Foundation wakiwa wamebeba maono ya Mheshimiwa Rais. Hivyo basi tumeona ipo haja kubwa ya kushiriki nao.